Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, kama tunavyofahamu kwamba yuko huko nchini Rwanda. Mambo mbalimbali bwana amezidi kuendelea huko nchini Rwanda ambako ameenda siku ya jana kwa lengo la kushiriki katika haya mashindano ya mavazi ambayo inaitwa ni Bianca Fashion Hub 250 huko nchini Rwanda. So ameenda kule kama jaji ambako amepewa kabisa ujaji mkuu. Unaona bwana, kuwa jaji mkuu. So kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kule, lakini vile vile kuna video mbalimbali ambazo Hamisa Mobetto bwana amezidi kuzipost kwenye akaunti yake ya Instagram. Hapa kuna video hii ambayo nitaenda kuwekea soon ambayo kaweza kupost, alafu akaja akasema kwamba Rwanda your girl is here. Anasema kwamba it's going to be a long weekend in Kigali. Akuweka pale bendera ya huko Rwanda. Anasema join me this weekend in Bianca Fashion Hub 250. Let's have fun while being fashionable. Unaona bwana, alafu akasema kwamba grab your ticket now at, akaweka pale ni www.lgtickets.com. Alafu pia akatagi pale na akaunti ambao ya watu ambao wanashiriki katika au wameandaa hilo shindano. Unaona bwana. So baada ya kuandika hivyo, nadhani kabla sijawasomea hapa comment mbalimbali za mastaa mbalimbali ambao wamekuja kudondosha hapa, tuangalie jamani hapo hiyo video ambayo Hamisa Mobetto kaweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa tu mama yake Mobetto akaja akasema kwamba mama yake na mama leo umeenda kwao na bibi yangu wa jina kwako, kwamba leo umeenda kwao na bibi yangu wa jina wako, anasema I'm super happy. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa kumbe inavyosema manake kutokana na hiki ambacho mama akaweza kukiandika moja kwa moja, kumbe tunaona Hamisa Mobetto pia ana damu ya Kirwanda. Unaona bwana, kwa sababu mamake anasema kwamba leo umeenda kwa bibi yako, manake wa jina wako, bibi yake Hamisa Mobetto ambaye ni Hamisa mwenyewe. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa tufahamu kwamba je, ni bibi yake kwa upande wa baba au kwa upande wa mama, lakini ndo hivyo, kumbe Hamisa Mobetto bwana, mzazi wake mmoja, inavyoonekana chimbuko lake ni huko nchini Rwanda. Kwa sasa hivi kumbe Hamisa Mobetto yuko nyumbani kabisa. Yuko nyumbani kabisa. Huyu akaja akasema kwamba mama umezaa chombo. Anasema mtu akitaka kuoa hapo mahali ya kununulia Tanzania, kwamba mahali yake akununulie Tanzania hii. Mwingine akaja akasema kwamba mke mwenza see our girl. Anasema tunaringa kizungu style au sio? Mwingine akaja akasema kwamba mama Mobetto, anasema mama una ukoo Rwanda. Hamisa Mobetto, you are welcome to our country. Anasema kwamba you are own, kwamba you are our family. Mwingine akaja akasema Hamisa Mobetto akaja akamjibu hapa mama yake kwa kumwambia kwamba hawajui, alafu akaweka emoji za kucheka na kulove. Naona bwana Hamisa anasema kwamba hawajui kwamba mimi pia ni chimbuko langu ni huko Rwanda. So hongera sana kwako Hamisa Mobetto, unaambiwa kwamba bwana kule Rwanda ni hapa kwa East Africa ni nchi ambayo inatoa product za wanawake warembo kuliko nchi yoyote. Unaona bwana, yani warembo au wanawake ambao wa originally.
yani original yao ni nchini Rwanda, basi ni warembo kweli kweli kuliko wanawake wote ambao labda kutoka Tanzania, Kenya, sijui Uganda, hamna kila kitu kule. Lakini wale ambao wanatokea Rwanda ni hatari. So hata Hamisa Mobetto pia jinsi ambavyo unamuona mrembo kweli kweli, mtoto anang'ara kweli kweli. Mamake hapa anatujaza kwamba bwana ukoo wake pia ni kule Rwanda kutokea upande wa bibi yake. Mwingine akaja akasema kwamba ila ujue Baba Nillan unamfurahisha sana. Kwamba ila ujue Baba Nillan unamfurahisha sana roho. Anasema kwamba maana hiyo shape ni hatari, alafu sasa shida sasa. Anasema kwamba maana hiyo shape ni hatari, alafu sasa shida sasa hivi yeye anahangaika na ile mifupa. Haya bwana, so hapa naona huyu anamponda Diamond Platnumz kwamba bwana Diamond asivyo anadeti na Zuchu mifupa fupa. Ana roho yake lazima impurepwete kwa Hamisa Mobetto. Mwingine akaja akasema kwamba ndo kuchamba kwingi kunavyokuwa. Mwingine akaja akasema kwamba ndio kutokwa na jamani. Mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema kuwa na makalio makubwa mnaona ni dili. Anasema kwamba alafu hata sifagilii yani. So huyo mwingine akaja akasema ukiona hivyo mkeo yupo kama mnazi. Anasema wacha makasiriko kijana, mwanamke sharti awe na wowowo. Anasema mkeo kama hana wowowo hiyo ni kwamba huyo ni Karim Mandonga tu. Mandonga bado watu waishamuonamo sana. Huyu akaja akasema kwamba hujampata mwamba, endelea kuhangaika, ndio maana unaona makalio makubwa ya fagilii. Sasa kwamba wanawake wenye makalio makubwa wengi wao kichwani waga ni patupu kabisa. Jamani. Mwingine akaja akasema kwamba wowowo ndio habari ya mjini. Anasema enzi na enzi, wewe acha ushamba bwana. Kwa sababu kwamba Uturuki wanaongezeka ili wakirudi Bongo wapate connection ya kuruka ukuta. Mwingine akaja akasema kwamba wowowo lenyewe la Kichina mimi hata silifagilii kabisa. Kwa sababu kwamba wenzio huko wanasema watapata lini, wanahaha kwelikweli. Wewe unasema ulifagilie. Huyu akaja akasema kwamba wewe lazima usifagilie kwa sababu hata range huwezi nunua. Jamani, kwamba bwana lazima usifagilie watu wenye mawawawa kwa sababu wanaomiliki hivyo vitu wanakuwaga na mpunga na mkwanja wa kununua marenji manini na vitu kama vile.